Tunafahamu kwamba Master Jay, kama wewe ni shabiki pia unafahamu kwamba Master Jay alikuwa na watoto watatu na mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Rosemary, ambaye alikuwa ni mwanamke wake wa kwanza kabla ya kuwa na huyu aliye naye ambaye ni mwanamuziki tunamfahamu SHAA. Sasa Master Jay alikuwa na watoto watatu wa kike ambapo watu wengi tunawafahamu, lakini siku zilivyoenda na nini na vitu kama hivyo alikuja kumwoa SHAA. Sasa walimwengu wakawa wanahusanisha hivi vitu, yani kwamba Master kutoka kwa Rosemary kuja kwa SHAA, inawezekana alikuwa ana fight kuja kwa SHAA kutafuta mtoto wa kiume kwa sababu tayari alikuwa na watoto wa kike tu, lakini baada ya kuja kwa SHAA pia akapata mtoto wa kike. Hii issue imezuka baada ya Master kuonekana anamposti sana mke wake, yani anamposti sana ex wake wa zamani ambaye ni mzazi mwenzake. Hiyo ni baada ya Master kuwa amemsindikiza mtoto wao wa mwisho kabisa kitinda mimba airport, wakati mtoto anaenda nje kwa ajili ya masomo na vitu kama hivyo, akaonekana siku mbili tatu hizi yuko close sana na ex wake, mama wa watoto wake watatu. Kwa hiyo walimwengu wakawa wanahusisha hiki kitu kwamba da, wanaume bwana, tunakuwaga kama tumepata watoto wa kike tunatamani kupata watoto wa kiume. Kwa hiyo kuna muda tunaweza kufanya maamuzi ambayo yanakuwa hayako sawa. Vipi kwa upande wako we, hii unaionaje? Tunaomba komenti yako hapo chini. Je, ni kwamba Master ana mahusiano na huyu mwanamama tu kwa sababu ni mzazi mwenzake, au kwa sababu ameona kwamba hata kile alichokuwa anakitafuta kwa SHAA ni hajakipata, ni kama hiki hiki ambacho alikuwa nacho upande wa pili? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.